Tunaendelea kama kawaida na uendelevu wa kuweka mbolea kama hivi mnavyoona kabisa. Wewe mkulima ambao unanitazama kabisa, mimi ni Philipo Manyanya, nipo hapa kukupa elimu kila muda. Je, una changamoto gani shambani kwako? Una tatizo gani? Basi nitafute muda wote na uweze kuingia katika darasa langu. Leo unavyoona kabisa hapa naendelea kabisa na uendelevu wa kuweka mbolea ya kisasa zaidi na ufanyaji kazi wake unaenda vizuri zaidi. Sasa unaendelea na uwekaji wa mbolea kama ifuatavyo. Naam, basi kama unavyoona kabisa hapa, hii ni njia ambayo nilikuwa nawaonyesha ya wale wakulima wadogo ambao wanaweza wakafanya hivyo kwa kienyeji zaidi, lakini pia kwa wale wa kisasa ndo naelekea sasa kwenye kuwaelekeza zaidi. Usisahau kunifollow, ni follow katika mitandao yote ya kijamii na unifuate pia ili uweze kupata elimu bora zaidi. Basi tutaendelea kipande kinachofuata kwa ajili ya uwekaji mbolea wa kisasa zaidi. Asanteni sana.